Karibu kwenye wiki nyingine tena, ikiwa ni siku ya Jumatatu, Jumatatu ya tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, na hapa tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunazungumza michezo, na hii ni Gift Online TV. Hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kuwa kwanza kupata taarifa zetu nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea hapa Gift Online TV. Mimi ni Eric Keman, karibu sana tuyaangazie yale mengi ya kimichezo, na kubwa zaidi ambalo tutakwenda kuangazia ni kuhusiana na masuala ya sajili ambayo yamekuwa yakiendelea kwa hivi sasa. Tunajua tetesi ni nyingi sana ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini pia kuna taarifa nyingi ambazo tayari zimeshakuwa rasmi kwenye uga wa kimichezo. Kikubwa tutakwenda kuangazia namna ambavyo usajili ulivyo, lakini pia aina ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa kutoa kwenye hivi vilabu vikubwa. Hapa tunaangalia vilabu ambavyo msimu ujao vitakuwa vinapeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, yani ligi ya mabingwa barani Afrika, ndiyo ambayo tutaigusia hapa kwa ukubwa zaidi. Na angazia Simba pamoja na wananchi Young Africans, namna ambavyo wamesajili. Young Africans tumeona wachezaji ambao wamewasajili, lakini pia Simba Sports Club bado hawajatambulisha wachezaji rasmi, lakini pia kuna wachezaji ambao tayari mpaka hivi sasa inaonekana wamesha wasajili. Hapa tunaanza kumtazama Maema. Huyu ni kiungo wa ushambuliaji wa kikosi cha Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini. Ni nahodha wa timu ya taifa ya Afrika Kusini kwenye hii michuano ya CHAN, pia atakuwepo na taifa hilo. Huu ni usajili ndani ya klabu ya Simba, mchezaji ambaye anayekuja kwa mkopo. Kimwangazia Meama namna ambavyo amekuwa kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, walimpata kutoka Celtic ya kule Scotland, moja kati ya mchezaji ambaye alikuja kwenye kikosi cha Mamelodi, lakini akakumbana na wakati mgumu wa mchezaji ambaye alikuwa kwenye hichi kikosi. Mchezaji huyu ambaye naizungumza, ambaye amemweka bench Meama kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, huyu tunamzungumzia Ribeiro, raia wa Brazil ambaye yuko kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ambaye amekuwa akipata nafasi mara kwa mara. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba wamedhamiria kuhakikisha kwamba msimu ujao wanakuwa bora haswa, hususan wanataka kuondoa unyonge ambao wameupitia takriban misimu minne, lakini pia wanahitaji kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Meama ni aina gani ya mchezaji? Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ni kiungo aina ya ushambuliaji, ana uwezo wa kucreate nafasi nyingi sana kwenye eneo la box la mpinzani. Huu ni usajili mzuri ambao Simba wanaupata kwa mkopo kutoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Lakini faida ambazo Simba wanakwenda kuzipata pia kwenye ile eneo la juu, msimu uliopita tuliona Simba wakiteseka katika namna ya kumalizia nafasi za ambazo wamekuwa kuzipata, ambazo wamekuwa wakizipata mara kwa mara, yani kuweka mpira wavuni kwa imekuwa ni tatizo, na tayari wamemsajili Jonathan Sowah, moja kati ya mshambuliaji hatari msimu uliopita kwenye kikosi cha Singida Black Star. Huyu Jonathan Sowah ambaye tunamuona kwa hivi sasa tayari amesha prove kwenye ligi kuu Tanzania bara. Simba amepata striker, moja kati ya mchezaji ambaye amecheza mechi chache takriban 14 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Nusu msimu kafanikiwa kufunga mabao 13. Ameonyesha yeye ni bonge moja la striker, ana deserve kuwachezea wekundu wao wa Msimbazi. Lakini pia utakuja kuona kabla hajajiunga na kikosi cha Singida Black Star amekipiga kwenye kikosi cha pale Libya, kwenye timu ya pale Libya pale Waarabuni, kacheza mechi 8 kafanikiwa kufunga mabao takriban 7. Huyu ni moja kati ya striker ambaye amekamilika kwa sababu ana energy, anajua kujiposition, Ana nguvu za kutosha kama striker ambaye anahitajika, lakini pia ile power yake ambayo yuko nayo, anajua vizuri goal, anajua vizuri namna ya kufunga. Kwa ni moja kati ya mchezaji ambaye kwa upande wa klabu ya Simba wamefanikiwa vizuri kuweza kumpata. Lakini usajili mwingine ambao tunautazama ndani ya kikosi cha Simba ambao wameufanya ni beki Kisiki Rushain, moja kati ya beki ambaye ni beki kiongozi, ana umri wa miaka 29, wamemsajili mkataba wa mwaka mmoja. Beki huyu anatokea kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Tumeona Simba msimu uliopita changamoto yao kubwa ilikuwa ni kwenye safu ya ulinzi. Kivipi? Walikuwa wanakosa beki ambaye ni kiongozi. Kwa muda mrefu sana Simba amekuwa na tatizo la kuwa na beki ambaye ni kiongozi, beki imara ambaye kiongozi ambaye alifanya vizuri ndani ya klabu ya Simba tokea ameondoka, kumekuwa na wakati mgumu kwenye eneo hili. Namzungumzia Segie Pascal Wawa. Huyu alikuwa ni kiongozi wa ulinzi ndani ya klabu ya Simba. Kidogo Ino Kinonga alikuwa anakuja, lakini alikuwa na makosa mengi ya mbwembwe mbwembwe. Tokea ameondoka hapo tumeona mpaka hivi sasa hakuna beki ambaye tunaweza tukasema kwamba huyu ni kiongozi kwenye safu ya ulinzi. Usajili wa Rushain kutoka kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns ni beki ambaye ana uwezo wa kuwini mipira ya juu, ana uwezo pia wa kuwini mipira ya chini, ana uwezo pia wa kuichezesha timu, kupiga pia mipira mirefu. Ni pasa mzuri. Kwa ni moja kati ya beki ambaye kwa upande wa klabu ya Simba anaonekana ni beki kiongozi ambaye anaweza akaja akasimama vizuri kabisa na kina Hamza ama kina Chamui Karabu na hatimaye kuweza kufanya vizuri. Huyu anachukua nafasi ya Chemalon Fondom ambaye ameachwa na klabu ya Simba na amepata dili Uarabuni huko. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba ni moja kati ya usajili mwingine mzuri kwa upande wa klabu ya Simba. Yapo maeneo mengi Simba wanasajili mpaka hivi sasa. Kuna penyenye baadhi ya wachezaji ambao tayari wamesha ingia kwenye timu. Mfano mtu kama Mohamed Bajaber ambaye ni winga anatokea kwenye timu ya taifa ya pale nchini Kenya. Lakini pia alikuwa kwenye klabu ya polisi ya Kenya ambao ni mabingwa. Kwa hiyo naye ni moja kati ya mchezaji ambaye anakuja kuongezeka hapa kwenye kikosi cha Simba pamoja na wachezaji wengine wengi ambao watakaosajiliwa. Kwa hiyo msimu ujao mnyama anaonekana anarejea pahala pake. Lakini pia vile vile kumbuka kunawezekana kukaongezeka Fei Salum, Fei Abdalla, Fei Toto, moja kati ya mchezaji ambaye ameimbwa sana kwenye hili dirisha la usajili. Simba na Fei Toto no problem. Huyu ni mchezaji ambaye tayari wao wameshakubaliana. Kilichobaki ni Simba na Azam FC kuafikiana mwafaka, then Fei aende zake mitaa ya Msimbazi. Kama Simba wanafanikiwa kumpata Fei Lasufi kwenye ile eneo la ushambuliaji linakuwa hatari zaidi. Hapa tunazungumzia winga Mohamed Bajaber ambaye ameongezeka, raia wa Kenya, lakini tunamzungumzia pia Maema kutoka pale Afrika Kusini, lakini pia Jonathan Sowah. Sasa changanya hapo akili ya Fei, namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye eneo la juu, anapiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kufunga vizuri, lakini pia vile vile ni moja kati ya mchezaji ambaye ni pasa mzuri, ana udambu wa kutosha. Burudani itakwenda kubadilika ndani ya klabu ya Simba. Amin, Simba msimu ujao kama wakifanikiwa pia kuendelea kumpata Fei Toto, basi watakuwa bora sana, lakini haitakuwa kazi rahisi pia kubeba ubingwa. Kwa sababu gani? Yupo pia Young Africans, mwananchi bingwa wa kihistoria kwenye ligi kuu Tanzania bara, bingwa mara 4 mfululizo, namna ambavyo amekuwa bora kwenye hii misimu minne kutokana na kikosi ambacho wako nacho. Kuna maongezeko pia ambayo wameweza kuyafanya Young Africans, lakini pia wale wachezaji ambao ni bora ambao wamefanikiwa kuwabakiza kwenye timu. Hapa unamzungumzia mtu kama Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, kina Duke Abuya, wote wameongeza mkataba, kina Mudathiri, Yaya Abbas. Huu ni usajili ambao kwa upande wa Young Africans ambao wamefanikiwa kubakisha wale wachezaji ambao ni bora kwenye timu, lakini pia kuna ongezeko la wachezaji ambao ni bora. Hapa tunamzungumzia bwana mdogo Lassine Kouma. Huyu Ni kiungo wa ushambuliaji ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha Stella kwenye timu ile ya Stella Melin ya kutokea kule Mali. Huyu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni bora ambaye kwa upande wa Young Africans wamempata. Tumeona pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho msimu uliomalizika namna ambavyo alikuwa anatoa mateso makali sana kwa timu ambazo zilikuwa zinakutana na timu yake Stade Malien. Lakini pia tunaangalia kwa namna ambavyo Young Africans wamesajili baadhi ya maeneo. Kuna wachezaji ambao wanaongezeka pia kwenye timu. Celestine Ecua, huyu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye bado hajatambulishwa, lakini tayari Young Africans washamalizana naye, anaenda kuongeza kasi ya ushambuliaji katika eneo la juu. Lakini pia kuna usajili mwingine ambao Young Africans ameufanya, sajili za wachezaji ambao ni wa kizawa. Hawa wanaenda kuongeza upana wa kikosi. Tunawazungumzia kama akina Mohamed Kamara, Mohamed Casemiro, huyu Abdul Nasiri Casemiro ambaye amesajiliwa kutoka Zanzibar. Hawa wote hawa tunasema kwamba ni wachezaji ambao wanakwenda kufanya Young Africans inakuwa na kikosi ambacho ni kipana. Lakini mtazamaji wa Gift Online TV, wakati unaendelea kutufuatilia vizuri sana, lazima tufuatilie, tujue Young Africans kwenye eneo la kiungo, eneo ambalo alikuwa anacheza namba 6, alikuwa anacheza Khalid Aucho, wanamuita the Tank ama Doctor. Wengi wamezoea kumuita namna hiyo kutokana na staili yake ya uchezaji. Misimu mitatu mfululizo Young Africans, misimu mitatu minne mfululizo Young Africans wamekuwa bora sana kwenye safu ya ulinzi kutokana na ubora wa Khalid Aucho namba 6 alivyokuwa anacheza kwa kuwashildi mabeki wake wanne wa nyuma. Hapa tunazungumzia mabeki wawili wakati ambao ni mtu kama Dickson Job pamoja na Ibra Bacca. Hawa ni mabeki ambao wamepata faida nzuri sana na kutokana na ubora wa Khalid Aucho ambaye tayari mkataba wake umeisha ndani ya kikosi cha Young Africans na tayari Young Africans wameshampa thank you. Kutokana na age ndicho ambacho Young Africans wameamua kufanya maamuzi na wamemshusha mwamba mwingine kwenye ile eneo. Huyu si mwingine ni Moussa Balla Conte. Moussa Balla Conte ni kiungo mzuri, kiungo anaingia uvunguni vizuri, ana uwezo pia wa kuwin mipira ya juu, mipira ya chini, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi ndefu, anakata umeme vizuri. Sina shaka na kiwango chake, labda endapo kutokana na mazingira ya kucheza ligi nyingine, kuwa kwenye kikosi kingine, inaweza labda ikaleta shida kwake, na kama ikitokea ameshindwa kufiti kwenye kikosi cha Young Africans kutokana na mazingira, kutokana labda na aina ya kikosi ambacho amejiunga nacho, basi moja kwa moja kwenye ile eneo Young Africans wanaweza wakaja kupitia mateso makali sana kwenye hili eneo. Kikubwa inaweza ikawa ndio anguko la Young Africans, ama inaweza ikawa ni ubora pia wa Young Africans kutokana na namna ambavyo huu usajili mwingine wameufanya kwa hivi sasa. Kumbuka huu ni uti wa mgongo kwenye ile eneo la kiungo namba 6 kuwa kwenye timu. Huyu ndo anayefanya hizi timu haya maeneo ya juu yote, eneo la kiungo cha juu, eneo la wings, eneo la ushambuliaji, wanacheza kwa uhuru kwa sababu wanajua hapa nyuma kuna mtu wa maana yupo, anafanya kazi chafu, anakaba vizuri na anawafanya kuwa na balance nzuri kwenye eneo la juu. Maana kwamba kwenye eneo hili kukiwa na tatizo kuna athari kubwa sana kwenye timu. Kwa hiyo kuna jambo ambalo pia tutasubiri kuweza kuona ndani ya kikosi cha Young Africans kwenye ile eneo. Wanaweza wakawa bora zaidi, wanaweza wakawa katika ule ubora ule ule, lakini inaweza ikawa pia ni anguko lao, na anguko inaweza ikawa kutokana labda na mpinzani ambaye ni Simba Sports Club ambaye pia amesajili wachezaji ambao walioko bora kwa msimu. Kwa msimu ujao utakuwa ni msimu wa ushindani kulingana na hizi sajili ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa. Kumbuka dirisha la usajili bado halijafungwa, bado watu wanaendelea kufanya scouting ya kutafuta wachezaji ambao ni bora. Mimi niseme kwamba shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia Gift Online TV.
Hakikisha una subscribe channel yetu kwa ajili ya kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa nyingi ambazo zinapatikana hapa Gift Online TV. Bye bye. Mimi ni Eric Keman.